Meneja wa msanii Rayvanny ajulikanaye kama Salaam SK siku ya leo ametupa kombora kupitia ukurasa wake wa Insta akimtumia panya mmoja ambaye anajifanya mnafiki. Salaam SK amekasirishwa sana na kitendo cha panya huyo kujifanya kwamba anampenda Rayvanny, lakini kiukweli ni kwamba hampendi Rayvanny. Kupitia ukurasa wake wa Insta, Salaam SK ameandika maneno haya kumtumia panya huyo. Kuu anasema kwamba kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzake awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbililie kwenye media na kujifanya kwamba anaomba suluhu, kuwa yeye anataka amani na anamwombea mwenzio asipate matatizo. Salaam SK anaendelea kusema kwamba panya huyo anahangaika ili msanii mwenzake apate matatizo. Anamjibu na kumwambia kwamba ndugu panya, nikupe taarifa, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitalini kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Yasemekana kwamba panya huyo ana mtoto, analea mtoto ambaye sio wake wa kuzaa, analazimisha kizazi. Salaam SK hajataja panya huyo ni nani, ila dukuduku na wambea wanajua jibu ni la nani, wanajua kombora hilo ni la nani. Panya huyo alionekana akizunguka kwenye media na kujifanya mnafiki kwamba anamwombea msanii Rayvanny asipatwe na matatizo. Lakini vile vile panya huyo pia alionekana kituoni cha polisi akienda akijigamba na akienda kwenda kumripoti mwenzake. Kweli wasanii, watu waache unafiki. Kama ni kuimba imba, wacha unafiki.